Ukiwa kwenye sehemu kama hii, mtu anaweza akawa inspired zaidi kuliko hata akiwa kanisani. Unajua akiwa huku ana vitu fulani vya kutisha zaidi anakutana navyo ambavyo watu walivifanya, anafahamu ulimwengu wa giza kwa ukubwa zaidi. Kwa mtu huku inaweza kumpa uoga zaidi au ikamfanya atamanie matamanio ya Mungu zaidi kuliko akaenda wapi?
Kule
kanisani au msikitini. Sababu msikitini utasali tu kawaida, nini neno kidogo, lakini ukiwa huku sasa utapewa mambo ambayo yanakuwaga yalivyo. Umeelewa? Kwa ukiwa hapa kuna ukitoa hiyo pia ni sadaka mojawapo ambao kuna ulinzi pia utapata sababu umemtolea Mungu. Mtu anaweza kuona kwa Vista nimemtoleaje Mungu sasa? Wakati ukinipa mimi pia mimi nitazidi kufanya kazi yangu ambayo inahusiana na Mungu.
Kutangaza neno la Mungu.
Umeelewa?
Maana mchungaji anakula kwenye madhabahu yake.
Ni sasa umtolee shehe msikitini au mchungaji hii 10% ile nini?
Fungu la 10 au zaka.
Fungu la 10, umeelewa? Zaka. Kwa sisi ni kama tunafanya nini? Ni kama wanaita nini? Gospel running. Ni kama tunafanya gospel inayotembea, neno linalotembea, sababu sisi tunatembea. Ni kama kanisa linalotembea au msikiti unaotembea. Ni kanisa linalotembea au msikiti unaotembea.
Kingine Kingine cha
sehemu tofauti tofauti. sadaka sio mbaya, inaruhusiwa kwa sababu unamtolea Mungu, unawezesha hii kazi kuendelea. Kama hujaponyeka wewe ataponyeka mtu mwingine, na utaponyeka tu kupitia hapa.
Alafu kitu kingine nikwambie cha kuongezea, ukiona mambo safari kwenye dini kuna wezi wengi, hasa dini ya Kikristo. Ni ile Waislamu. Mimi ni Mkristo sasa kama nakandamiza. Kwenye Ukristo kuna wizi mwingi sana. Hasa makanisa ya kiroho yanayoibuka ibuka kila siku. Mle ndo kuna wapigaji wengi sana. Wanalipindua neno. Umeelewa? Yaani kwenye ya Mungu 100 au kwenye ya Mungu 90 akao matatu, yale matatu yanakuja kugawanyika kwa ukubwa ili waweze kufanya nini? Kufanya yao. Lakini pia tunarudi kule kwetu, tuendelee na stori zetu. Lakini cha kuongezea hiki hapa kwamba
Endelea.
Cha kuongezea ni kwamba yani watu wakae wakitambua kwamba watu wanahangaika sana safari na kutafuta dini. Ila ukweli wa Mungu, Mungu akushusha dini.
Mungu akushusha dini?
Unatambua?
Niambie.
Sasa ili kuwafumua kuwatoa watu tongo tongo vizuri. Mungu akushusha dini. Mungu hana Uislamu, Mungu hana Ukristo. Mungu akushusha Ukristo, Mungu akushusha Uislamu. Alafu Bible mpaka leo watu wanaisoma Bible, wanaichambua sana Bible, lakini bado hawajaijua Bible, na wengine pia ni wachungaji na hawajajua Bible. Ndio nakwambia.
Unamaanisha nini?
Asante. Bible ina tabia mafumbo na ina maana kubwa. Ni hivi sasa nikwambie kitu. Mungu akushusha Ukristo, Mungu akushusha Uislamu. Ila isipokuwa Mungu alishusha amri 10.
Kupitia kitabu gani?
Amri ya 10 zile za Mungu ilikuwa ni agizo, na amri zile amri 10 nadhani zipo kwenye Mwanzo.
Haya sasa ngoja tusingie sana huko. Tuendelee na story. Umeelewa? Tulikuwa tumefika pale ambako ulikuwa ukaona leo
wanapita, yani kuna kama kinjia panda. Sasa sisi nataka tunyoke. Sasa paka na foleni watu wengi sana. Umeona wamekaa mle ndani. Sasa wale watu wamekaa yani kama wamekalia vyungu. Vyungu vyeusi wamekaa wote wameangalia hivi, wameangalia mbele. Sasa akauliza pana nani, akasemaje hapa pana ibada, pana foleni ibada, na watu wanafanya nini? Wanatoa sadaka zao. Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Usubiri foleni. Basi. Kakaa pale. Kuna ambao mle ndani, kuna ambao walikuwa wakizunguka wakati nasubiri ile foleni wamalize ile foleni, akanichukua kana ananizungusha. Unaona kuna watu wengi wanatembea, watu wapo bize. Wengine ni misukule, yani watu hamna mtu ambaye anamwangalia mtu. Wapo bize. Unaona kuna ambao wanakula unga, kuna ambao wanakula pumba, na kuna ambao wanakunywa damu. Lakini sasa damu wanakunywa ni wale wakubwa. Vijakazi wadogo wadogo ndio kuna unga ambao ni misukule hii, unga, pumba. Basi bwana. Sasa kuzunguka kuzunguka akaniambiaje foleni imefanya nini? Imeshaisha, njoo. Kuja, lakini katika ule mzunguko foleni haikuisha bado. Yaani tafsiri yake nikamwambia mbona bado watu wapo, akasema tafsiri yake foleni huwezi kuiona katika ukawaida. Foleni ilikuwa ni ya ibada, umeshamaliza ibada. Nikashika njia, akamwambia nikaenda moja kwa moja mbele. Kuna kama yani pana kama madhabahu fulani hivi, sio ambao ni kama jiwe, umeelewa?
Basi akarudi akaniambia muda umeshafika.
Umefika.
Akanambiaje? Nenda mpaka pale kwenye ile jiwe kaweke ile ya bado na yai langu mkononi. Kaweke ile yai pale. Unaelewa? Basi nikaenda mpaka kule. Kufika pale pametulia, hamna mtu mwenye habari na mimi. Kufika pale sasa, wakati naweka yai ni jiwe jeusi kubwa tu. Mbele yake tena nikakuta kuna chungu ambacho ni kikubwa, lakini kile chungu mtu ambaye amekaa ni ule mzee ambaye alinipeleka yule dada mwanzo. Umeona? Sasa nikajiuliza mbona huyo mzee amefika hapo, yule mzee ana time na mimi, ana time na mimi. Yule dada hayupo. Basi nikaweka yai pale. Kuweka yai pale nikazunguka zunguka zunguka, nikawa natoka. Kutoka nje yule mkubwa akaniita, akaniambia hakika mambo yako yamefanya nini? Yamekaa sawa, lakini nachotaka kukwambia, chukua tena ile yai, ondoka nalo. Usiende, usiongee na mtu yoyote, usiongee na mtu yoyote.
Yote.
Fumba macho na kufumbua. Utakaye mkuta ondoka naye, lakini usiongee na mtu yoyote. Basi yule dada ambaye ni huyu pepo wa mahaba, yeye alishaniacha. Kanielekeza, nimefika pale nimezunguka sikumuona tena. Nikafanya kweli ile wakati naondoka, si ndio niliitwa nikachukua ile yai. Kweli kufumba macho nakuja kufumbua, nikajikuta nipo wapi? Nipo nje.
Nje ya wapi?
Nipo nje kule nilikomwacha yule dada aliyenileta sasa. Yule dada akaniuliza vipi huko? Nikataka kumjibu kwamba, lakini nafsi ikafanya nini? Ikagoma. Sikumjibu, nikakaa kimya, sema mbona nisiongee na yoyote. Basi akanambia twende hivi. Tukaenda moja kwa moja, twende moja kwa moja. Akasema leta nikupokee hilo yai, nikampa. Kampa. Ni kule kule bado. Tukaenda sehemu moja hivi ina kama dimbwi la maji mekundu yani. Mfano wa damu, lakini sijui ni ile mpaka leo nashindwa kujua. Ila yale ilikuwa ni maji mekundu yani kama bwawa kubwa. Kando kando ile bwawa kumetulia. Akanambia je, fumba macho. Kafumba macho. Umeona? Akanambia je, nikirusha ile yai kwenye yale maji, yaani kwenye hayo maji, ukisikia limedondoka kwenye maji fumbua macho. Kweli. Karusha ile yai. Dwi. Kufumbua macho. Kajikuta kule tena kaburi.
Kaburi.
Kwenye kile kaburi, sio kaburi kubwa, kijikaburi. Lakini ilikuwa ni usiku, nimekuja kuzinduka tena usiku.
Usiku.
Ilikuwa mida usiku mwingi. Haikuwa alfajiri, mida kama saa 9. Nikamkuta mganga. Mganga akanichukua. Baada ya kunichukua akanipa dawa. Nikaoga ile dawa, akanielekeza, kaweka maji, nikaoga. Akaniambia tulia, kesho asubuhi tutajua nini cha kukifanya.
Kufanya.
Cha kukifanya. Basi bwana. Kalala pale, nipo na rafiki yangu Prosper. Asubuhi palivyokucha, yule mganga ndo akaanza kuniambia, akaja kutuamsha. Kutuamsha akasema sasa, mimi kamuulizaje, vipi kuona rudi tena na leo? Akaambia kwani umeenda siku ngapi? Nikamwambia simeenda siku 3. Kwa leo tena naenda kulala. Nishaanza design mwenyewe, nishaanza kuchoka sasa. Na bila shaka hata ule ujasiri wa wale mambo nilikuwa nao, maana kumbuka nilishaishi kipindi cha nyuma na babu Mlele. Basi bwana ambaye ni mshirikina, sio mshirikina, mchawi. Kwa hiyo nikawa najipa moyo, nasema hamna shida. Akaniambiaje mganga, akawa anasema hakika wewe ni jasiri, wewe ni jasiri. Kwanza ile siku ya kwanza ile pepo yule wakati anaoga, ile pepo wakati anakuvisha ile nani, wakati naenda sana nivisha ile cheni, ambaye ningekubali kuvaa ile cheni ni mtihani ambao ningefeli, ingekuwa ni ngumu sana.
Okay.
Ningefeli mtihani hata makubwa ingenikuta zaidi, au nisirudi tena Nife moja kwa moja.
huko.
Akasema na hata yule mwanamke alikuwa anaoga, lile lote ile ni lengo la kunifelisha, ni kama mtihani. Ningemtamani hata ningesema niende kufanya naye mapenzi, nisingeweza kufanya naye mapenzi, angeyayuka na pia ningefanya nini? Ningefeli, ningeweza kupotelea huko. Akamwambia umeshinda majaribu matatu, na jaribu jingine ni lile ambalo niliambiwa na yule kwamba nisiongee na mtu yeyote. Kumbuka wakati natoka, nimefumba macho natoka, nakutana na yule dada, aliniuliza vipi huko ndani? Akasema kweli una moyo, ile ndio kwa jaribu kubwa kuliko yote, na sikuweza kufanya nini? Kumjibu. Basi akaniambia sasa kwa hapo ulipofikia Kilichobaki ni kukupa dawa. Kwa hiyo yale matatizo ya yule mganga wa mwanzo ilitakiwa ufanye nini? Na yani umeshafanya, umeshamaliza, na sababu ya yeye kunipa tuseme kuniganga kwa njia ya kunizika, sababu ni moja. Umeona? Nilipewa ile jini yani la ufu, na hata yeye mwenyewe pia alikufa. Yule mganga alikufa. Aliyekuganga mganga aliyekuganga akifa. Kwa sababu ni hiyo ya mimi kunipa ile zoezi. Unaona? Na hata ile jina alikuwa amenipa ni jina kufanya nini? Wa kuzimu. Kwamba ningekosea masharti mimi ndio kama vile kuna mawili, nife mimi au afe mganga. Sasa ile silimpoteza mganga. Basi. Unaona? Sasa baada hapo akasemaje, sasa ungependa nikusaidie njia gani? Ambaye ushaulizwa, akamwambia kama unakumbuka yule sasa. Lakini ukiambia unaenda kuzimu, sio unaenda kuzimu, tunaenda unaona kabisa kuzimu gizani, ndio vile unalala kwenye kaburi unajikuta mazingira mengine, si unajua? Lakini huwezi kuona kwamba ni kuzimu gizani, a ni usiku, lakini mazingira ni kama mji, lakini mazingira mageni ambayo hivyo. Sasa akaniambiaje yule mganga kwamba kuna swali uliulizwa kule chini wakati ule ananiambia nimshike kichwa. Akasema unaweza kuwa kama unataka kuwa kama mimi. Nishike ile kichwa utakuwa na uwezo kama mimi. Maana kuna swali aliniulizaje, kitu gani cha ajabu ambacho kufanya duniani? Mimi nikamwambia kuiba. Nimesha kuiba. Sasa mganga akaniambia sasa hapa tafsiri yake mimi naweza kukupa hata zindiko, hata kama ukitaka kuiba kivyovyote. Wewe unaiba popote na hakuna kukamata yote.
popote
Sasa ndio kamataje? Akamwambia nikupa ile zindiko. Tafsiri yake yani. Si alikuwa ni nyoka. Akamwambia ile zindiko kama nikitaka, yani kwamba na fursa na nafasi ya kupewa dawa ambayo naweza kuiba, iwe ni mtu yote ananikimbiza au ni jambazi yote anakimbia, nikakimbia sehemu yenye kona au machaka, nikachuchumaa hivi na kugeuka nyuma. Yani anakuambia unakimbia ukichuchumaa ukigeuka hivi nyuma, unageuka kuwa Kwa joka kubwa.
nyoka.
Ni design ya joka kubwa linakimbia kule linamtazama. Anambia lazima mtu arudi. Nikawaza ile. Nikamwambia hapana. Mimi sitaweza.
Sitaweza.
Akaniambiaje kuna kopela. Kopela ile jina la kopela ni majini, jini la kunani? La kuvuta hela. Akaambia kuna kopela ukitaka, umeelewa? Na kama sio kopela ukigoma vyote kama inawezekana naweza kukuogesha nikakupa dawa mvuto kwamba ukaweza kwenda kazi, kuomba kazi mahali popote unasifanya nini? Usikose. Unaona? Maana mpaka dakika sasa una mkosi ni mweupe, sasa wewe mwenyewe unataka nini? Nikamwambia ile jina la kopela vipi, halina masharti magumu? Akaniambia hili halina masharti yoyote magumu, ila sipokuwa ukilikosea linakupa adhabu.
Okay.
Linakunyonya. Utakonda sana. Kama masharti haya kuna kipindi lazima ulilipie, yani linakunyonya mwenyewe damu.
Okay.
Ndio akamwambia kwani makopela wengi hawana mili minene. Kuna muda yale ananyonya. Maana akaambia ile yani ile halina masharti yote isipokuwa linakunyonya, linapunguza umri wako kufanya nini? Wa kuishi. Kopela baba linapunguza umri. Nikamwambia itafaa. Hiyo itafaa, nipo na mwenzangu. Sasa rafiki yangu akaniambia nikwambie kitu. Akamwambia mtaalamu, wewe si tuogeshwe dawa dawa mvuto. Tuvutiwe na chochote kile. Akaambia sawa, lakini dawa mvuto uwe inakuwa na mwisho wake. Mtaenda mtapiga dili, lakini unapohisi mambo yanakuwa mabovu inabidi urudi tena kufanya nini? Kuoga. Akubaliana, nikamwambia hamna shida. Basi kaoga wote pale kuoga. Rafiki yangu akabaki Tanga. Mimi nikaondoka zangu. Chap. Muda huo mzee ameshafariki, tushasahau kila kitu, yani maisha mengine yanaendelea mtaani. Mimi nikarudi zangu, nikamwambia bwana nilikuwa na laki, kumbuka nilikuwa na laki na kama na 15 nakwambia. Kwa muda tulikuwa tumekaa pale kuchukua hela nyingi sana. Na matumizi nilikuwa nimebakiwa na kama 70,000, kwa hiyo akuchukua hela nyingi, hana hela nyingi. Akasema wewe nenda, ukienda kule mjini ukaona fanikio utarudi kufanya nini? Kunipa zawadi au kunishukuru kivyovyote. Basi nikaenda zangu hadi Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam nikafikia Kimara pale Bonyokwa. Ile nafika tu kwa ndugu yangu moja, tatu kwa tuelewane. Umeona? Nilika mimi na yeye yani tunalika moja, amezidi kidogo. Sasa mwenzangu akaa kwenye gari, ilikuwa ni daladala.
Kufika pale akanikubali kwamba za siku nyingi. Oya naomba tufanye kazi wo.
Wote.
Tufanye kazi wote bwana. Umeelewa? Naomba tufanye kazi wote. Tufanye kazi wote. Alinipa dawa ya kuoga, bado alinifungia, kuna baadhi ya dawa alinifungia kuoga na kujifukiza. Umeona? Basi bwana, yule jamaa akanikubali, akanikubali, akanikubali fresh yani. Lakini sasa zile dawa kuzioga akawa ananipa kipengele kigumu, akaniambia sasa naomba tu tunafanya kazi wote. Poa, nikamwambia haya, nikajua yes, majibu yamejipa. Basi nikawa nafanya kazi kwenye daladala, ule upepo nilikuwa nao. Sasa kwenye kuoga zile dawa nikawa nafanya nini? Siogi ninavyotakiwa. Sasa mambo akana yumba yumba. Kafanya kazi, nikafanya kama miezi 6, baadaye mambo akana yumba
Yanayumba.
Yanayumba, ngaja ngashuka, mambo akawa magumu, nikashuka kiuchu. Nikashushwa kwenye gari, nikawa sikubaliki tena. Kumbe pia sikurudi hata kufanya nini? Kushukuru kule kwa mzee. Unaona bwana? Mambo kama
Kwani hawakumpa hela wakati unaenda kupata tiba?
Tulikuwa na 115,000. Ni 115,000. Mzee yule alikula, kwa yule mzee alikula kama akula hela nyingi. Alikula 45. Mimi nilirudi na 70, rafiki yangu pale nikampa, yani tulibaki na 70. Nikampa nauli akarudi Tanga na mimi nikapanda zangu Dar es Salaam.
Okay.
Sasa mambo yakawa magumu sana. Unaona? Hiyo ni 2015 sasa nikaa nimeshuka pale. Ni muda mwingi sasa, maisha siku zinazidi Sasa maisha yalikuwa magumu sana.
kwenda.
Umeelewa? Kuna kipindi kila kwenye daladala upepo umekatika. Yaani kama nimepagaa hivi. Baadaye kuna washikaji walikuwa wanauza bangi pale kijiweni, na mimi nikaanza kujichanganya kwenye bangi, akili yani kama ipo sawa. Baadaye nikasema kwani nini? Nikaenda zangu traffic kule nani posta kule, traffic pale pembeni kuna traffic pale posta zamani. Hapa pana kaushi ya magari. Kwenda akafanya fanya ile kazi nayo kaya nipi upepo au uji, watu wanikubali, kismati kimepotea. Design kama nimechanganyikiwa, siku nikasema kwani nini? Si ndio watu nikatembea tembea hadi kule maeneo ya Benki Kuu upande kuna kile kijumba cha Masonic. Nikafika pale, kufika pale nikakuta kuna mshikaji mmoja alikuwa anachoma choma mishikaki pale nje. Nikafika pale nikamhoji moja mbili tatu, vipi mbona unafanya kazi hizi hapa na vipi na vipi, unaonaje wewe kwa unafanya kazi ya kuchoma mishikaki na wakati kuna fursa hapa ya kujichanganya na watu wazuri kama hawa wenye maajabu, wakapata chochote kitu. Na wewe ikiwezekana uwe na maisha mazuri. Yule jamaa akaniambia, yule nasi kunashindwa kumuelewa katika swala, lakini akaniambia, unaona mimi nachoma mishikaki mwenyewe na mipango hiyo hiyo. Kiingilio hapa rafiki yangu ni 50,000 tu. Umeona? 50,000?
Sini.
Hiyo 50 sio kama ana shida nayo sana, yani tafsiri yake hiyo 50 ni mtu, yani ukitoa 50 tafsiri yake ni kwamba wanaamini kwamba umeamini, umeamua.
Umeamua.
Maana angeweka free mtu angeweza kupata majukumu nani, angeweza kupata changamoto zake za kimaisha huko, kwa panic ile akaja kujiunga, alafu mambo kama gumu kwake. Umeona? Piga story pale. Baadaye akamwambia ukitaka mwanangu kuna mtu kuna wakala pale ndani ya kile kipanda kigeti. Kuna mlinzi na kuna mtu anayepokea pale, anakupa ukitaka kumhoji anakupa mpangilio, ambaye jue Masonic kabla hujaingia Masonic. Jumanne anapatikana hapa. Basi hiyo Jumanne nikarudi. Kwa hiyo Jumanne kweli mida ya saa 3 ile asubuhi. Nikaingia pale nikakutana na yule jamaa nikamhoji vizuri, akaniambia bwana hapa ndio hivyo ni 50,000 kama kawaida. Lakini hiyo 50 sio kama tuna shida na hiyo 50 yako. Hiyo 50 tafsiri yake yani kwamba wewe utakuwa umefanya nini? Umelizika. Yaani mtu hadi ukatoa 50,000 tafsiri yako umekula, umeshiba, una stress, yani kwamba ni maamuzi yako. Hiyo ndio imani yao. Si kana kwamba ana shida nayo hela. Sasa mimi sikuwa na hiyo 50, nilikuwa kama 30, nikamwambia basi ngoja nikafanya nini? Nikatafute hela, lakini akanipa, akaniambia kama una simu nikupe mail zao. Simu kubwa. Au kama una simu njoo hapa wiki ijayo ukate nini? Ukate fomu ujaze, afu unakuja kuirudisha, inakuja kukaguliwa, unaacha namba za simu, kama umekubalika utapigiwa simu, ila kama hujakubalika huwezi kupigiwa simu.
Wapi hapo?
Pale pale posta. Sasa nimekutana na muhusika yule jamaa.
Jengo gani hilo? Jengo gani?
Pale Benki Kuu ile ya Benki Kuu ya Tanzania. Upande hivi kuna kajengo kameandikwa Freemason Hall. Kana nembo za bikali bikali hivi.
Square na unaona pembe tatu.
Mhm.
Unaona bana?
Eh.
Basi nikaenda nikatafuta hela kwa hali na mali, hela yangu ikajaa.
Mm. Eh. Eh.
Siku hiyo narudi.
Eh.
Yaani nishadhamiria kwamba hebu niangalie.
Eh.
Wanasema ukijaza fomu anaichukua anaangalia nyota yako. Kule huwezi kuingia from nowhere.
Eh.
Kwa sababu nikajaribu kuangalia upepo wangu labda nyota yangu inaweza karu.
Eh.
Lakini yote ilikuwa ni stress mchango kwa ajili ya kupagana na maisha.
Na maisha.
Changamoto zile. Basi bwana.
Mm.
Kaondoka pale. Siku wakati nimeenda pale sikumkuta yule jamaa anachoma mishikaki.
Mm.
Kabla sijaingia kule ndani, nikamkuta mama mmoja hivi anawashawisha magari, mama mtu mzima.
Mm. Uh-huh.
Nikamchokoza tu mama, kaanza naye story, mama vipi poa, kama kadangu, kama mama. Sasa mama hii si Masonic Freemason? Akasema ndio.
Yeah.
Sasa mbona mama unaoshaosha magari hapa, kwa nini usijiunge humu ndani? Lakini nampekua.
Mm.
Kwa nini usijiunge na watu? Ili uweze kufanya nini?
Mm. Mm.
Uweze kupata hela na kupiga maisha.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa yule mama amba mwanangu
Mm. Eh.
sikushauri.
Eh.
Nikamwambia kwa nini mama?
Mm.
Akaniambia mimi sikushauri kwa sababu moja.
Eh. Eh.
Hawa sio watu wazuri ndugu yangu. Wanaweza wakakuchukua wakakupa wakati mgumu na dakika ya mwisho wakakupelekesha ukaishiwa kuliwa kutolewa kafara.
Eh. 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 Eh.
Umeona bwana?
Eh.
Nikamwambia mama una kagani? Akanitolea mfano akasema kuna kijana mmoja alikuwa ni kama agent.
Eh.
Alikuwa ni kama mlinzi hapa, kina agent wao ni kama mlinzi hapa.
Eh.
Sasa yule kijana sharti lile jengo atakiwa uingize mwanamke humu ndani.
Uh-huh. Eh.
Ambapo yule kijana sasa kuna siku moja alipata mwanamke.
Mwanamke. Eh.
Akamuingiza pale ndani. Pale ndani ukikaa milango yake ni meusi, pana kama corridor hivyo, na kuna mlango mweusi. Yule jamaa siku ile anaelekeza.
Eh.
Anasema ukija kupokelewa, interview ukija kupigiwa utaingia kwenye ule mlango, na ukiingia kule utakao ambaye utakao kukutana nao ndio inakuwa siri yako, na kitendo ukifanikisha kuingia kwenye ule mlango, siku ukija kuitwa ujue tayari ni mwanacha, utakwenda kukutana nao kule na maelezo yote inakuwa ni siri yako.
Eh. Eh. Mwanachama. Eh.
Lakini yule jamaa alikuwa na, yaani yule jamaa akiwa anakuelekeza anavutia vutia kwamba Masonic sio watu wabaya, hiki ni kikundi cha kusaidiana, sijui nini hivyo.
Eh.
Unaona?
Uh-huh.
Basi nikamwambia mbona unasema ni kikosi cha kusaidia, kikundi cha kusaidiana? Yule mama akamwambia hamna, sikushauri mwanangu, mimi hapa naosha magari miaka mingi na watoto wangu wawili wa kike na kiume, na wapo sekondari, mkubwa amemaliza na mwingine yupo form 3 kwa kipindi kile.
Eh. Mwanangu. Eh. Yeah.
Kwa sababu ya kazi hii ya magari naosha hapa hapa, lakini hawa watu mimi naona matokeo ya ajabu yakatokea watu.
Eh. Eh.
Unaona bwana?
Uh-huh.
Basi sasa
Yeah. Uh.
akanitolea mfano akasema kuna kijana sasa, huyo kijana amemchukua binti siku hiyo amemuingiza ndani mkafanya naye mapenzi, ila akamwachia binti anaondoka.
Uh. Uh.
Ile siku ile mida ya jioni anawasha pikipiki aondoke kwenye pale kwenye ile kanisa la nani la Lutheran ndio tulipata ile kubwa pale Posta, sipana kama junction hivi.
Eh. Uh-huh. Uh. Yeah.
Anasema kufika pale ajali ilikotokea sijui ni wapi, aligonga yule kaka alikufa hapo hapo.
Uh. Uh.
Sasa ile kitu yule mama akawa ameniingiza hofu.
Mm. Eh.
Kila nikafikiria kwenda mle ndani akawa ameshanibadili
Mawazo.
mawazo. Na mimi najua kabisa ukienda ukijiunga na watu, yani kwamba mkataba na Mungu ndio kuishi na hata ile nafasi ya kuomba msamaha inaisha.
Eh. Mm. Kushne. Eh.
Baadaye nikawaza kwa sababu niachane naye, nikahangaike tu kwa mambo, nikahangaike na mambo kwa waganga wa kawaida, nikamkumbuka na mganga wangu kule Tanga.
Eh. Eh.
Basi
Eh.
nikarudisha mguu nyuma, ile 50,000 nikaiweka banka, nikahifadhi.
Eh. Mm.
Nikaendelea kuoshaosha magari pale, lakini lengo langu pale nioshe yale magari, nikusanye hela nirudi zangu Tanga.
Mm. Mm. Eh.
Basi baada ya hapo
Oh. Mm.
nikarudi zangu Tanga.
Uh-huh. Uh-huh.
Kurudi Tanga,
Eh.
yule babu akaambia ulikosea hivi na hivi hivi na hivi, basi utakuja ugharamie sijui nini. Nikamwambia lakini kwa wale uliopitia ni gharama tosha, wewe ni kama mjukuu wangu.
Mtosha. Mm.
Basi akanifanyia dawa.
Korogwe huko. Eh.
Mara pili sikwenda kwa Semagube huko, mara pili sikwenda na best yangu, nilienda mwenyewe.
Eh. Uh-huh.
Basi yule mganga akanipa elizi, ambayo elizi wewe unatembea nayo kwenye nini?
Eh.
Ni unatembea nayo kwenye nini?
Kwa Ukarudi tena Korogwe kwa mganga na akakupa hirizi.
Akaniambia hii wewe unatembea nayo kwenye nini? Kwenye pochi, popote utakapoenda kuomba kazi utokosa. Nikamwambia haya. Basi nikachukua ile hirizi. Nikarudi zangu wapi? Nikapanda zangu Dar es Salaam. Sasa baada ya kufika pale kwenye daladala sikutaka tena kurudi. Kuna blaza moja alikuwa anafanya kazi pale Mabibo pale. Dalali. Pale Makamandizi. Basi mimi nikaona hapa sasa. Nikaongea na yule blaza, nikamwambia blaza, naomba niunganishie kazi kama vipi na mimi nije. Niwe nakuja huko niwe yani wale madalali wadogo wanaitwa wa kubeti, wazee wa kubeti nyanya. Zile pallet za nyanya. Ile yes dalali mkubwa. Basi dogo akanikubali, akaniambia poa, hamna noma mdogo wangu. Utaweza kazi? Nikamwambia mimi nitaweza. Sasa mimi sina kimdude changu pale. Kilizi changu. Mimi kana najikubali kupitia kile. Basi kweli nikaenda siku hiyo nikapewa nyanya za yule blaza. Ile nilibeti kwanza kwa oga oga nikachukua boksi kama 7 hivi. Ndugu yangu, watu wa kubeti upo wengi pale ile sehemu ambayo wanauza nyanya zinauzwaga pale Makamandizi pale Mkunguni. Kuna sehemu inaitwa Mkunguni pale pale ndani. Nyanya zinauza ile soko la mitaa, nyanya zinauzwa pale tunapouza nyanya panaitwa Mkunguni. Kuna ndani na Mkunguni. Mkunguni ni sisi wazee wa kubeti pale nje. Nadhani watu wa pale Makamandizi wanafahamu wakisikia hivyo. Basi bana. Nikafika pale nikaa nang'aa, yani nang'aa, kila mmoja ananikubali mimi. Ndugu yangu zile nikishika vile pale mteja akija watu unajua zile nyanya tunataka kudalalia. Unaona? Nyanya kama labda inauzwa, tulikuwa tunauza kama inauzwa 50,000. Naweza nikadalalia 60 kwa mteja. Akinishusha shusha naweza nikauza labda hata 55, 53, kwa kile cha juu ndio faida ya
Faida yako.
Sasa mimi si nilikuwa kidogo na upepo. Mteja nilikuwa nikimwambia bei hii ya luki. Na akiluka akisema sina, anatoa ile aliona. Sasa na hata wale nikawa napiga sasa. Nampiga mteja, nampiga na dalali. Nauza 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 nauza. Mzigo sio udodi unaenda unaenda. Ikafika kipindi hata ningepewa 10. Mpaka wengine wakasema wewe, wakaanza kunistukia, nikamwambia hamna nyota tu. Alafu kana navunga najifanya mstaarabu. Basi nikiita hivi nauza nauza zile nyanya, yani pale zikae pale. Sasa wakati naendelea kuuza nikawa natumia staili moja hivi. Nyanya zinauzwa 50.
Yeah.
Mteja nikimwambia 60, yani hata kama naye 60 alalamika anatoa yote. Sasa mimi naenda kumpiga yule dalali. Naambia msubiri, mteja hebu subiri, nenda kwa dalali, naambia bana dalali, ile kazi imekuwa Imekuwa ngumu.
ngumu.
Ule mteja kataka kwa 45. Ambe bana kwa kuwa kuna kucha, unajua zile nyanya tulivyokuwa tunauza, jua jinsi anavyozidi kupanda, jua panavyozidi kukucha. Mnapachua bei.
Bei.
Kupachua mnapunguza bei nyanya silale. Maana nyanya ikilala siku ya pili inakuwa ni sala ifai inashuka soko.
Okay.
Basi mimi hata kama ni 50 naenda nampiga. Kuona cha juu changu kinakuwa ni 15,000. Saa nyingine naweza nikampiga nikamwambia 40, mzigo umegoma kutoka kwa 50.
50.
Umetoka kugoma, mzigo umegoma kutoka kwa 50. Nampiga hela. Naambia 40 rafiki yangu. Tufanye tupachue hizi nyanya ili zito. Kuona kula 20. Sasa tunakuta kwenye zile box labda ni 10 ngapi? Nikija kuondoka pale na 80 na ngapi? Yaani mambo yakawa yanang'aa hivi.
Naenda vizuri.
Sasa ifike kipindi nikaona hii
dharau.
Hii dharau mambo kufanya fanya hizi biashara mwenyewe mbona na upepo. Nikaona sasa hapa jambo la msingi. Hebu nijichanganye. Nikachukue nini? Nianze biashara ya viatu. Nikawa naenda Karume kubeti naenda ku point. Nikachana mambo ya sokoni kule. Nikawa nachukua vile viatu. Unaelewa? Nachukua vile viatu na nikawa nakuja kuuzia hapa Kimara darajani hapa chini. Nilikuwa nakaa Kimara kipindi hicho. Kwa asubuhi nilikuwa naamka saa 9 au saa 10 kasoro. Napanda daladala naenda zangu. Kipindi kile wakati nilikuwa nafanya kazi Makamandizi, naenda Mabibo. Alfajiri naenda na beti nyanya hadi mida saa 4 au saa 3 nimemaliza kuuza. Wenzangu biashara zinadodea mpaka saa 7 saa 8 wale wanaobeti wenzangu. Wengine mpaka wananipa nyanya, rafiki yangu ana nyota sana. Naomba niamini niuzie. Saa nyingine kwa naonea huruma nikishika hivi nyanya ningempaje mteja, nikamwambia mteja alu.
Aruki.
Basi Kwa hiyo nikaachana ile kazi ya pale Makamandizi. Nikaanza kufanya biashara ya viatu Vya kike, tena ni vya kike.
vya mtumba.
Nikawa naenda kule sasa, nikawa na mvuto, sina kile kismati cha mvuto. Basi nikawa naenda zangu kule nani kule Karume. Naamka saa 9 ili niwae balo wakati zinakatwa vile. Nachukua viatu nauza. Baadaye nikaona viatu vya kike vikawa vinatoka sana, nikaanza kuchukua na vya kiume. Nikawa nauzia pale pale Kimara darajani, kipindi hicho bado hapajavunjwa. Kituo cha polisi pembeni palikuwa na frame moja hivi. Frame ya duka la madawa ya ng'ombe. Nilikuwa napanga viatu vyangu pale. Nilikuwa nauza, nikawa nimeteka wateja wengi wa kutosha. Yaani wengine wakawa wameshaanza, mfano kuna madada fulani pale pale Kimara dawa ya maji. Wale madada walikuwa wanafanya Dawasco kazi. Yaani hata kama siku yao hawataki kuja kununua maji nani biashara, kuja kununua viatu kwangu. Walinzoea ikafika, yaani mtu hawezi, yaani kutokana na ile kidawa sasa kile kizizi. Unaona kinapuliza hivi. Yaani awe ananunua sio ananunua, akitoka kazini lazima aje akae pale kwangu. Hata apige story nusu saa robo saa, unakuta wanakuja wanaume kwa wavulana story. Yaani mtu hata kama ametoka mjini lazima apite pale angalie, hata kama hana hela basi mimi kana najaza watu hivi naendelea kuuza. Mtu akiona watu wamekusanyika vile, hata kama ana lengo la kununua, akija pale mtu akiwa na hela yake sina nanuia, mtu anachukua. Basi bana. Mambo akaenda hivyo, mambo biashara ikaenda, biashara sasa kutokana na kile kismati. Baadaye wanawake sasa pale nilipokuwa naishi sasa, wanawake wengi wakawa wananikubali. Kuna mama mmoja alikuwa ananikubali, bwana yake alikuwa anafanya kazi nani bandarini. Ana maisha vizuri na wa karibu jirani. Pale mtaani nikaa nang'aa, basi wanawake wananikubali, afu kicheko wanawake wengine ni expensive. Umeona? Kuna kama dada moja Kinyaturu. Sitamtaja jina. Pale pale Kimara. Unaona bwana? Walikuwa na kuna mwingine alikuwa nimepanga naye. Kwa huyu mwingine ni mtu wa Songea huko. Basi hawa wanawake rafiki yangu ni wazuri. Sasa kama Kinyaturu na shape nzuri, ametengenezeka vizuri. Sasa mwanamke akawa ananijia hivi, unajua? Sasa mimi nikaa nammezea kila nikijaribu, unajua? Nikashindwa rafiki yangu, nikatembea na yule mama. Kutembea na yule mama, yule mama akaganda rafiki yangu.
Akaganda vipi?
Akaniganda.
Okay.
Umeelewa? Nikamwambia dada, sasa kila nikimtimua sasa mimi najua sababu ni nini. Lakini nikaa namtingisha, ananipendea nini, sina bwana wako bwana, achana mimi sijui nini. Mimi nakupenda tu. Sio unajua mimi najua hii. Ni kwa sababu gani mtu aniganda hivyo? Ndugu yangu, kuna kale kingine kale ako nako kwambia na kenyewe bwanake ni foreman. Mtu wa mambo ya ujenzi ujenzi. Basi. Sasa yule mwanamke, sasa yule mwanamke wa Kisingida yule kafika kipindi akawa anaondoka kwake. Anakuja mpaka golini kwangu anapofanyia mimi biashara. Yaani haelewi. Nilikuwa namkopa kopa, mfano nimeamka ile jioni asubuhi nimeenda pointi viatu vyangu nakuja hapa nyumbani na vifua. Siliamka alfajiri sana. Unakuta mida ya saa 5 ndio nimerudi pale nyumbani nafua viatu vile na viandana vianika na ingia zangu kulala. Mida ya saa 10:30 naamka pale naoga na nikaweka mambo yangu sawa na panga panga viatu. By saa 10:30 au saa 11 goli Na uhakika kuuza upo.
Goli.
Unaona bwana? Basi mambo akawa nawaka hivi, nikienda kule basi sometimes nauza, nilikuwa nafunga saa 4. Nikifunga ile saa 4 nakuja na paki mzigo naenda zangu Makaloni pale Dar es Salaam pale Makaloni, sehemu wanachinja nyama ng'ombe, nachukua nyama asubuhi napelekea wale mawala zangu. Mwenyewe pia walinivutia. Lakini sasa kila nikikataa, baadaye rafiki yangu kaja kuwa tatizo. Wakaja kujua wenye watu.
Walijua yaani mabwana zao.
Wakaja kujua. Ujue unaweza ukatembea na mtu, kutembea na mke wa mtu sio kitu kizuri. Kivipi unajua? Huwezi kutembea na mke wa mtu ukasema unajificha. Haiwezi, miaka buku. Utamficha mwenye mume, lakini utaificha jamii. Sasa walikuwa wanaharibu, wanaoharibu ni ile jamii iliyotuzunguka. Maana mimi sitatembea na mke wa mtu. Unakuta wewe umeoa, yule ameoa, yule ameoa. Kwa hiyo siwezi kuficha jamii. Hao wanaoniona na wao ni wanandoa. Ndoa zao inawauma. Kwa hiyo lazima waseme.
Okay.
Kwa ujumbe ukamfikia yule jamaa, kuna mbali lilopoka. Sasa pale hisia zikanijia yule jamaa. Nikiamka pale asubuhi si jirani macho yanaonipiga. Yule mwanamke naye akaja
Mwanamke alikuwa ni jirani pia.
Kwa unatembea na jirani yako.
Ni jirani. Ni jirani yangu. Na yani wote ni jirani yangu na mwingine, yani yule mwingine wa Kinyaturu nyumba jirani, nyumba kubwa anajiweza.
Mm. Mm. Mm.
Na yule mwingine alikuwa nimepanga naye.
Yeah.
Ambaye bwana yake ni foreman, nimepanga na nyumba hii moja.
Moja.
Sema sasa yeye kidogo amejiweza, mtu amechukua sebule, nyumba kama nilikuwa na nyumba mbili, nyumba kubwa yani.
Yeah. Mm. Mhm.
Sasa wale wanawake walikuwa wanaletea shobo sana kipindi kile, mimi nikifuafua vile viatu vya kike nini, sasa nakuja najaribu jaribu, viatu vizuri, si unajua zile.
Mm.
Sasa ka upepo kanapuliza pale pale na ni madada akali kweli.
Mm.
Unaona?
Mm.
Shape nini? Sasa nikaa nashindwa kujishika na teletele. Sasa nikaa najua hii ni nini inasababisha hiyo hivi, si unajua?
Mm. Mm.
Lakini nilishindwa kujizuia. Sasa hebu nitembee na huyu mara moja.
Mm.
Hii kutembea mara moja mtu kanasa rafiki yangu.
Mm. Mm.
Mtu aelewe, asikii.
Mhm.
Basi ilikuwa ile ikafika kipindi sasa mimi nikaa natembea na nikimwona nikiona labda yule wanaongeaga wanajuana.
Mm. Mm.
Saa ingine unakuta wamekaa pamoja anapiga story nini.
Mm.
Lakini wakiniona kila mmoja anamficha mwenzake.
Mm.
Sasa mimi najua wale mimi natembea nao wote wale, lakini wao wanafichana ajua.
Mm. Najua.
Sasa mimi naishi naye kuna siku alihisi akasema afu unatembea na mafulani, nikamwambia hamna.
Mm.
Mbona kila akija, kila ukichukua kiatu anakuja hapa nakaa na wewe mpaka unafua ondoki.
Mm.
Mpaka mimi nakosa muda kukaa na wewe. Sasa nikaona itakuja kuwa balaa sasa.
Mm. Mm.
Unaona, ukiacha hao kuna mabinti pale mtaani wengine kana wakataa sasa na kimbia sije kwa balaa kubwa zaidi.
Mhm. Kubwa zaidi.
Sinajua kwamba upepo sio upepo ule wa kikawaida kawaida, ni upepo ule
Mm. Eh. Aha. Eh.
Basi nakujazia jazia, unaona bwana.
Mm.
Sasa kuna siku moja yule mwanamke akanambia, bwana mume wangu siku hiyo nilimkuta amevimba, ameumuka.
Eh. Mm. Eh.
Nikamwambia, kauliza vipi, mbona kama umepigwa umeumia? Akamwambia bwana mume wangu niligombana naye, korofishana naye.
Oh.
Akamwambia kisa nini?
Oh.
Sana force eti mimi natembea na wewe, na mimi nikawa namkatalia.
Mm.
Sasa katika kujibizana jibizana nini, unaona, ndio kama nifanye hivi, ikawa noma.
Eh. Mm.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.